Kama hujui, mhubiri kazi yake ni kuwa na uso mpya. Mhubiri, Biblia inasema mambo ya jana tuje tukiwa watu wapya. Hata uso wako sijui yangu kama nataka nifungue fungue na nicheke kidogo, ndio hiyo sura irudi ile sura yale. Wacha sura ya jana. Sura ya jana ilikuwa na changamoto zake. Kwa hiyo jana imepita na haitarudi, hata kama utaiombea irudi, haitarudi. Kwa hivyo mambo ya jana hiyo ni ya jana. Kwa hivyo leo tuko siku ingine mpya, na ndio hii Sunday yetu ya pili.
It is another new day.
Na ikiwa ni mwaka huu ndio mpya kwetu,
Being the second Sunday of the month,
nataka nasi tufurahie mwaka huu mpya,
I want us to be happy because of the new year.
kwa sababu mambo ya yule mwaka
Because the things which passed by during the last year,
hiyo haiko.
it is not existent today.
Shida ya mwanadamu ni roho ya mtu.
The problem is the heart of a man.
Ukiangalia Jeremiah 17, nataka uangalie vizuri sababu nataka ujione vizuri.
This is the book of Jeremiah, chapter 17.
Nataka usome
I want all of us to read.
sababu ukisoma utajua yale ambaye wewe utataka kujua na ile ambaye hutaki kujua.
There are things which we will have to know today.
Yes, tuanze. Tuanze wapi? Yes, tuanze pale verse 5.
Jeremiah 17, verse 5, and I will read as the Bible is written. And thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart turns away from the Lord. He is like a shrub in the desert.
Sawa, tuanze 9.
Let us go to 17:9. And the Bible tells us, the heart is deceitful above all things and desperately sick. Who can understand it? The Lord searches the heart and tests the mind, to give every man according to his ways, according to the fruit of his deeds. Verse 11. Like the partridge that gathers a brood that she does not hatch, so is he who gets riches, but not by justice. In the midst of his days they will leave him, and at the end he will be a fool.
Amen.
Amen.
Nimesoma, nimechanganya verse 5, nikaja verse 9.
We have read verse 5 and 9 to 11.
Tuko katika ulimwengu huu.
We are living in this world.
Na tukiwa ulimwengu huu wa Mungu,
And while we are here,
tuko na roho zetu.
we have our hearts.
Na tukiwa, ukiangalia roho yangu, roho yako, roho huwa mgonjwa.
When we look at our hearts, our hearts are sick.
Kuna yule alitangulia akasema kweli roho ni mgonjwa.
We heard the first speaker of the day telling us that the heart is indeed sick.
Na roho ikiwa mgonjwa, hata mwili wenyewe ni mgonjwa.
And when the heart is sick, then the body itself is sick.
Ukiangalia, mimi nianze na ugonjwa yangu.
Let me start with mine.
Ugonjwa yangu, alaaniwe mtu yule ategemeaye mwanadamu,
Cursed is the man who puts his trust on man
afanyaye mwanadamu kuwa kinga,
and makes that man his strength.
na moyo mwake amemwacha Bwana.
And in his heart he turns away from the Lord.
Sasa ukitaka kujua mimi ni mgonjwa, sitaki kusema wewe,
If I want to understand that if I am truly sick,
sababu niko na roho ambayo inanidanganya.
because I have a deceitful heart,
Sababu inaniambia hata sitakufa.
because my heart is telling me that I will surely not die.
Na kila ukiwa wewe ni mwanadamu unajua vile roho yako Inakupeleka.
You truly know how your heart is.
Na wakati unajikuta wewe mwenyewe unategemea mwanadamu,
And when I find myself in a situation where I'm depending on man,
kutoka hapo wewe roho imegonjeka, kila kitu chako ni kibaya.
From that moment in time, then your heart is sick and everything that is associated with you is sick.
Ukiangalia mwanadamu anajua kutegemea mwanadamu wenzake,
When I look at the situation, we know how to depend on fellow human beings.
na ndio roho yako naye inakaa imegonjeka.
And that is why I find that my heart is sick.
Naye Mungu anachunguza hiyo roho yako, hii roho yako anaichunguza vizuri.
And God is there to search our hearts.
Yeye ananikuta kila kitu mimi nategemea, mimi nategemea mtu, simtegemei yeye.
And my source of hope is a man.
Sababu ila ni kupata mali, mimi nategemea mtu.
Even when it comes to acquiring wealth, I put my trust in man.
Nikigonjeka mimi najua ni mtu.
Whenever I tend to get sick, then I know that I will get my healing from a person.
Lakini ukweli wa mambo,
But the truth of the matter,
Mungu akiniangalia mimi,
when God looks at me,
ananiangalia, anaona mimi hakuna nafasi ninamwachia ya kumtegemea yeye.
and God sees in my heart that I have no space left for Him.
Hata wewe jiangalie vizuri,
I also want you to evaluate yourself today.
sababu kila kitu inategemewa mtu.
Because everything is dependable on man.
Kwa hivyo ndio naona maisha ya mtu akikosa mtu wa kutegemea, unaona huyo mtu ameenda chini.
When you look at a situation where someone is going down in life, it's because he or she was depending on a person.
Sasa nami nikiwa simtegemei Mungu,
If I am not putting my trust in God,
ukiangalia roho yako itaishi na ugonjwa ambaye hakuna mwingine katika ulimwengu huu atauondoa.
then my heart will be sick.
Kwa sababu wewe jiangalie vizuri, ukiangalia tegemeo lako ni hii dunia.
When I look at my source of hope, it is this one.
Kwa sababu dunia ikianza kuyumbayumba,
Because when the different calamities start to strike this earth,
unaangalia unaona kweli wewe umeisha.
and I will find myself in a very bad situation.
Kwa sababu wakati mtu anasema ai, nimeisha,
And I will say that truly I am depleted or I am destroyed.
lakini wale ambao wanamtumainia Mungu,
But those who have their trust in God,
hawa ndio watainuka.
these are the people who will be raised and elevated.
Ukiangalia watu wa rika yangu wengi ni wale hata kutembea kuna changamoto.
When you look at many of his age, many of them are encountering problems when it comes to walking.
Sababu wakati miaka ilikuwa inaendelea ikiendelea,
Because as they were advancing in age,
mtu anaenda akisema sijui miguu yangu, sijui nimekosa nguvu, sijui hata kuketi, sijui hata kusimama.
and they started complaining about different problems.
Lakini yule ambaye anamtegemea Bwana,
But that person who has his trust in God,
huyo atatembea. Biblia inasema atatembea na asichoke,
and he will walk and not get tired.
atarukaruka, kwa sababu kurukaruka si miaka.
Because when it comes to jumping, it does not consider age-wise.
Kuketi,
When it comes to sitting down or squatting,
yote hakuna kitu ambaye pale inaandamana na uzee.
it does not go hand in hand with old age.
Lakini mimi nikiwa mgonjwa,
But if my heart is sick,
kwa sababu mimi nategemea mwanadamu,
because I am depending on God, I am depending on man, sorry.
lakini yule Isaia 40, angalia vizuri,
Let us read from the book of Isaiah chapter 40.
hatujamalizana na pale,
We are not yet done with Jeremiah 17.
sijui 40:29, angalia vizuri.
And I want us to read from the book of Isaiah chapter 40, verses 29. And the Bible tells us, He gives power to the faint, and to him who has no might, he increases strength. 30. Even youth shall faint and be weary, and young men shall fall exhausted. But they who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings Like eagles. They shall run and not be weary, but shall walk and not faint.
Amen.
Amen.
Huyo anaitwa Mungu.
That is the saying of God in Isaiah.
Ukiangalia huyu mtu wa Mungu ni mtu tofauti.
When you look at this person or man of God is a different kind of a human being.
Ukiangalia huyu ni mtu mwingine,
This is a whole different person.
lakini wewe ukiwa wewe tegemeo lako
If my trust and my hope
ni mwanadamu, wewe angalia, hakuna mahali wewe unaweza.
is a human being,
Ndio vile unaenda miaka ikisonga, hata na wewe unaenda ukipiga nduru kuketi.
as you are aging,
Unajua mifupa hiyo, mifupa gani? Kwani wewe ulijipea mifupa? Yeah? Hiyo miaka vile naishikia, hapana, hapana. Mtu wa Mungu anapewa. Keti chini vizuri, amuka. Kwa hivyo hakuna mahali unatumwa ati uende ukafanya exercise za kufanya nini? Tunaambiwa ruka ruka. Ruka ruka. Sasa wewe sijui ruka ruke, mifupa imeshika.
I don't know how you'll be able to jump.
Sababu wewe already roho yako ni mgonjwa.
Because my heart is sick.
Kwani nani anasema nimezeeka?
Who is that proclaiming that I am old?
And you know very well what pollutes you is what comes out of your heart.
Na inaeleweka ya kwamba kile ambacho kinakudhuru ni kile ambacho kinachotokana na moyo huu wangu.
Wewe na ajiangalie roho yako, ndio ulisema ai nimezeeka.
I want you to look at what you perceive.
Na ilitoka wapi? Ndani.
And where does it come from? It comes from within my heart.
Na kama ilitoka ndani ya roho yako, nani amekufanya mgonjwa? Wewe mwenyewe, you have polluted yourself.
Mimi ndiye ambaye nimejiletea hizi shida.
Kwa sababu angalia,
Because I want you to look at it.
mambo yote ambayo inatoka ndani yako,
Anything that comes from within my heart,
hiyo ndio inakuletea changamoto zile uko nazo.
that is the source of defilement in this life.
Kwa sababu wewe jiangalia vizuri, ni mahali nini unatumainia Bwana.
Because I want you to evaluate yourself and see where is your hope today.
Sababu ikiwa mimi simtumainii Bwana,
If I don't believe in God,
ukiangalia mimi mwenyewe kuna kitu,
when you look at I today,
mimi kuna kitu ninatumainia,
then there must be something else which is different from God.
na hii ndio inaniletea changamoto.
And this is what causes my problems and my challenges.
Kwa sababu wewe ukisikia mahali yako inauma kidogo,
Because when you feel that you are encountering some pain or aches,
wewe unaongea mambo ambayo inatoka ndani ya roho yako.
and you're speaking from within your heart.
Sababu kila mtu akiongea anaongea ugonjwa yake.
Because when we are talking, we are speaking from our hearts, which are already sick.
Madamu akatuongelesha tukiwa tunasikiza vizuri.
Our teacher in the morning taught us,
Unajua kila mtu anataka results mzuri sana kila mahali.
we all strive to get good results.
Na ile result unataka, hiyo roho yako ndio itatoa jawabu.
My heart is the one which will determine the results that I will get.
Roho yako ikiwa sawa, wewe
When my heart is steady,
ulijua roho yako vile.
when I truly acknowledged and knew how my heart is.
Wewe ukiangalia Paulo alikuwa anasema nataka kutenda mema, lakini nitajikuta nikitenda yale ambayo sitaki.
When you read the book of Romans, we see that Paul is telling us that he wanted to do good, but he's not able.
Angalia vizuri, that is chapter 7.
Romans 7.
Yes. Unajua afadhali uwe unaangalia na wewe unajiangalia, si tunakuangalia sisi. Results zako ndio zinakuletea jawabu.
My results will be able to give me a solution.
Anza kitu 17.
I want us to read from the book of Romans, chapter 7, verse 17. And I will read as it is written in the Bible. The Bible tells us. So now It is no longer I who do it, but sin that dwells within me.
Hata 15 ndio ijulikane.
Let us go back to 15. Romans 7:15, it says, "For I do not understand my own actions. For I do not do what I want, but I do the very thing that I hate. Now, if I do what I did not want, I agree with the law. That is good." 17. So now, it is no longer I who do it, but sin that dwells within me. 18. For I know that nothing good dwells in me, that is, in my flesh. For I have no desire to do what is right, but not the ability to carry it out. For I do not do the good that I want, but the evil I do not want is what I keep on doing. Now, if I do what I do not want, it is no longer I who do it, but sin that dwells within me.
Amen.
Amen.
Kwa nini mtu anakuwa mgonjwa?
Why do I find myself falling sick?
Ukiangalia Paul alikuwa anataka kutenda mema,
Paul wanted to do the good things in this world.
lakini alikuwa anajikuta akitenda kinyume ya yale anataka kutenda.
But every time I find myself, or like Paul was finding himself doing the wrong thing.
Kwa hivyo yeye akajua yeye mwenyewe si yeye anataka kutenda mabaya, lakini ndani yake kuna huyo ubaya.
Paul himself did not want to do the bad thing, but inside his heart, that is where the problem is.
Na ndio akakuta yeye ni mgonjwa.
And that is how he knew that he was sick.
Mtu akiwa mgonjwa anatenda mambo kama wazimu.
Whenever I am sick, I find myself doing wrong things every time.
Wewe umeenda mahali ukashuhudia wewe uko sawa na unaenda mbinguni.
I go and testify to people that I am saved.
Lakini wakati majaribu ilikuja,
But when the temptations came,
wewe ulionyeshana vile ugonjwa wako uli,
and I was able to portray the true sickness within me.
kwani hata uangalie vizuri, dunia imeharibika,
The world today is not that good.
sababu dunia haijui dhambi.
Because the world does not want to be taught about sin.
Na wewe ulikuja kwa Yesu ndio ujulishwe habari ya dhambi ambaye ikaao ndani yako.
But I came to Jesus so as to be shown my sins.
Wakati ulikuja ukaonyeshwa, huko kwingine watu wanapiga, wanasema piga shetani teke, kanyaga. Amen.
Amen.
Na huyu anakanyaga, angalia, huyu ni wazimu. Usikanyaga shetani. Hata wewe unamuona wapi?
Where do you see Satan?
Hata wewe fikiria wewe. Wewe ukipewa kazi na ibilisi unaifanya vizuri,
Whenever I'm given a job by the devil, I do it wholeheartedly, 100%.
lakini huyu mwingine anakuambia kanyaga, kanyaga shetani, piga yeye teke, tupa. Wewe huoni unafanyishwa inaitwa ni sarakasi au inafanyishwa
We are engaging in theatrics.
sababu wewe Mungu ameniambia mimi ni mgonjwa. Nimegonjwa kwa nini? Yale ninayatenda si yale ninataka.
God has already told me that I am sick.
Kwa sababu yale ninayatenda,
Because whatever I am doing,
ninayatenda kinyume cha matarajio yake.
I am doing contrary to what God wants.
Angalia siku hizi unapewa kibarua na ibilisi.
You are given a task by the devil.
Mtu mwingine anapita pale anasema wewe nyau, wewe ni pusi.
And someone there throws a negative word.
Sasa akisema wewe, hata wewe katika mawazo huwahi kuwa pusi,
Are you like that?
lakini unakuta unaghadhabika na unaonyesha ati hata vita unataka.
And you want to engage in a fight.
Haya, wewe naye yule mkufunzi wako anakwambia kanyanga hiyo shaitani, kanyanga.
But the one who is pastoring to you is telling you to cast the devil and step on him.
Asiukanyanga hiyo shaitani wa hasira, kanyanga. Na unapewa na unakanyanga. Hasira unaliona ziko kwa mkeka au hasira ziko mahali unaketi au hasira mwenye kukupa hiyo kibarua ako ndani ya roho yako,
Where is this anger?
Anakupea kibarua.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Unapewa kibarua wewe mwenyewe, yule anakuambia kanyaga, wewe kazi yako wewe uko sawa, wewe kazi yako ni kukanyaga, sababu ile wimbo yote utaambiwa, kwa sababu hata hujui majina yako, hata hujielewi wewe, una hiyo kazi zote wewe unafanya
Kukanyaga. You're doing every kind of that work.
na unakanyaga na hujauliza huyo mwalimu yako ule tunakanyaga ako wapi?
Where is this Satan that you are stepping on?
Sababu siku moja muulize, ndio umetuambia tukanyage. Wakati atakuita mwambie mimi niko na swali, utaambia tukanyage, tukanyage nini?
You told us to step on the devil.
Mimi kwa sababu ni mgonjwa, ile kazi nimepewa na wale wagonjwa wengine, mimi kazi ya kanyaga, piga teke, sijui.
That is the only solemn duty which have been given today.
Sasa wengine wanasoma makanisa ya shetani, hata kazi ya huko ni drama na sarakasi.
We have churches which are full of drama.
Lakini Paulo akajua
But Paul was able to understand
mimi sijielewi na sijui ninalofanya.
that we do not even understand ourselves.
Mtu ambaye hajielewi ako na mawazo mazuri kweli?
Is that person sane?
Mtu ambaye hajielewi, ukiangalia huyu ni mgonjwa,
This is a person who is sick.
sababu yeye ile kibarua yote atapewa lazima afanye.
Every kind of task which that person will be given, he will be able to perform it.
Siku moja, sababu kila mtu ako na wakati wake,
One time,
tukiwa safarini
along the journey,
tukanunua chakula
and he got food.
na mfuko ulikuwa mbaya sana.
But the financial situation at that time was not good.
Ile ya chakula ile ilimwagika ni yangu.
And the food which was spilled over was mine.
Kwa hivyo mtu akipita akapita na sahani yangu
And he passed and they knocked down my plate.
ikaanguka.
And it fell down.
Mimi sikujua ni mgonjwa,
And I did not know that I am sick.
na mimi bado nilikuwa mhubiri.
And I was still a preacher at that time.
Niliambia huyo mtu
And I told that person
nikiwa nimeghadhabika kabisa,
with a lot of anger,
ati lazima hii chakula wewe ndio utalipa, si mimi.
you will repay for this food.
Hiyo kelele yote nikaongea.
And I was there complaining.
Mimi sikujua mimi ni mgonjwa.
I did not perceive that I am sick or I was sick.
Rafiki yangu akanigusa hapa, huyu rafiki akanigusa, akaniambia, Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa nini alinigusa? Alijua pasta yule wake.
And he knew that that pastor,
Ai, wewe ndugu yangu leo umekuwa mgonjwa.
today he was sick.
Huyo ndiye alifanya kifafa hicho.
He shook him.
Nikamuuliza, kwani umeongeaje? Kumbe mtu akiongea hakuangi na network.
When I am speaking and I do not know that I am sick, then I speak anything.
We imagine, hata kama ningekuwa peke yangu na nimeokoka, sio mtu ningemlima ngumi.
I would have fought with that person.
Na mimi ni pastor wa shetani.
Shetani.
Lakini wewe huwezi kuniita pastor wa shetani kwa sababu wewe unajua unaugua. Ikifika kuugua, unaugua vizuri.
When it comes to getting angry, then I am the first person.
Ikifika kupoteza network, wewe unajua
Whenever I am talking other things, I am the first person.
Kutoka hapo mimi nikajua mimi ni mgonjwa.
From that moment in time, I understood that I am sick.
Sasa hapo ndio mimi nilipata uponyaji wangu.
That is where I got my healing.
Kwa sababu mbeleni nilikuwa nasomea na moyo wa mwanadamu ni mgonjwa, nilikuwa nasema ni wewe.
Because I was reading it out to people and saying that the hearts of men are sick, and I was pointing out to the congregation.
Lakini Paulo yeye mwenyewe akachukua hili neno la Mungu vile lilivyo.
But Paul took this word in Romans positively.
Ukiangalia verse 19, that is 7:19.
Romans 7:19.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya.
Nisilolipenda ndilo nilitendalo.
I find myself doing that bad thing which I did not want to do.
Imagine huyu wako sawa, hata wewe ukiangalia, unajua pengine wewe ni wa kanisa yako, yes,
Yes, you truly belong to your church.
lakini lile ambaye hutaki unajikuta hilo ndio unatenda.
But whatever you don't want to do, you find yourself doing.
Unapeana muktasari na habari kamili wewe mwenyewe,
And I find myself giving a contradicting things.
nawe wewe ujue already wewe ni mgonjwa,
I need to understand that I am already sick.
na hakuna watu wengi wanakubali ati ni wagonjwa.
But not many people agree with that fact.
Unajaribu huyo rafiki yako na akashika shati, sababu alikuwa anaona vipi hapo ataruka na mtu na ni pasi anaitwa pasta wa shetani.
Shetani.
Kumbe hili jambo, hii ugonjwa umekuwako. Ukiangalia verse 20, basi kama lile nililolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendalo nitendaye, bali ni ile dhambi ikaaye ndani yangu.
I find myself doing bad things, but I do not know that it is the sin which dwells within me.
Watu hawajui dhambi.
People do not know about sin.
Ndio sasa unaletewa drama, kanyanga,
That is why drama is brought to you.
fukuza, unasema
You are told to chase away or cast the devil.
kwa mdomo yako, kwa mdomo yako, tunakataa hii mapepo. Ukiwa na wani mko wengi ndio mnakataa hii mapepo,
You're saying there are many, but you are refusing that you have those spirits.
kwa sababu ni ndani. Angalia, Paulo akajua si mimi, ni lile dhambi liko ndani yako. Kwa hivyo dhambi ikiwa ndani yako unakanyanga nini?
What are you stepping on when sin is dwelling within you?
Ni nini hiyo unafukuza? Tunakataa hii mapepo iko hapa. Wewe umeona gani?
What spirit are you witnessing around here?
Wewe angalia vizuri, unaona gani? Tunakataa hiyo mapepo. Mkiwa na nani? Wewe ni mgonjwa.
You are the one who has that sickness within you.
Sababu si mimi nitendao hayo, bali ni ile dhambi iko ndani yangu.
You are not yourself, but it is the sin that is within you doing those works.
Unaangalia mtu hivi, unaona huyu hastahili. Wewe tu dhambi yako inakwambia. Biblia inasema penda huyo mtu, naye dhambi inakwambia yule mtu ananiletea changamoto, hiki kimutu.
The Bible tells you to love that other person, but the sin within you is saying otherwise.
Wewe angalia, watu hawajui dhambi, watu wanajua sarakasi, kanyanga, piga kete, dash, piga kumi.
People don't know about sin, they just know about theatrics.
Huyo mtu muhurumie na umuombee. Unasikia? Yeye yako na sarakasi na ile dhambi katika Biblia yako. Yeah? Si mimi ninatenda hayo, ni dhambi ile iko ndani yangu, ile idumuyo ndio inaniletea shida.
The Bible tells us that it is the sin within us that does those things.
Ukiangalia tulivuka mwaka, kila mtu alikuwa ni kama kuvuka mwaka, sijui ni kuvuka mwaka ni kama kuwa na first degree, si inaonekana kama ni hiyo. Kuvuka mwaka kwako ni aje? Kuvuka mwaka na wewe ni yule yule mgonjwa huyu, angalia yule mgonjwa yule yule mgonjwa,
It seems that the same person who was sick last year is still the same person we have.
na yeye akiruka that fast, unakuta kila mtu anaangalia TV. 1 2 3 4. Wewe ni mgonjwa, kama hujajua wewe ni wazimu. Ni nini? Hata wewe angalia, hii ni kalenda ya ulimwengu
It's just a calendar of this world.
na imefika 1st January?
What should you do as a Christian on the first day?
Umetoka 31st ukiwa mgonjwa
If you are sick during the last day, which is that first,
na January 1 ukiona ni moja ya naye yule mko naye anakwambia omba gari hiyo, omba gari. Mwingine nikasikia akiambia omba ni omba na hata baiskeli hana.
but you see that there are other preachers who tell for you that this year will come with prosperity.
Mwaka huu omba uishi Runda na unaishi Mathare. Yaani Mungu amekuja paki atakutoa Mathare akupeleke Runda. Ndio wewe huyu mtu mgonjwa huyu akafasade ameruka ataishi Runda.
Yeah.
Nani atakanya wewe?
Who is lying to you?
Biblia haijakutoa mahali pale kwa huyo ugonjwa, sababu already wewe ni mgonjwa na wewe unaandamana na magonjwa,
You find that you still have the same diseases.
kwa sababu wewe umeoleka, umefanya vizuri, Bwana ni yule yule kisirani au kasirani, mzee ni yule yule. Wewe unataka kuniambia on first atakuwa mpya? Yes my sweetheart. Hata kama alikuita sweetheart, hata wangu tuliongeaje rafiki yangu? Sisi ndio tuko ati siku hiyo, kwa sababu ni mwaka mpya gani? Mwaka wa dunia ni mpya, lakini roho yako ni yule Mungu.
You find that the same heart that you had last year, it is the same heart you have today.
Mimi nikakula siku hiyo, that basi nilikula vizuri, silikuwa ni siku kubwa. Nami nikasema hata nikienda kukula, nikamwambia rafiki yangu ile kitu kizuri, akafanya hivyo. Unajua tulikosania nini? Mimi nilikula nikajaa. Wakati mabomu ilianza kutoka, wewe na wewe. Kwani rafiki nilikuwa na bibi mwingine, ni huyu huyu tu. Kwani akaniambia, hata nilishangaa vile umekula, sababu saa 2:30 na kukulagi hivyo. Lakini wewe nawe acha kuwakisha moto, sababu exhaust ilikuwa tayari kutoa moto. Wewe sasa mzee wako hakukula vizuri, ndio hukumwamsha wewe. Nyumba imeuku, nyumba hakukaliki. Lakini rafiki yako hakujua mtu akishiba. Omba Mungu usikose usingizi. Ukikosa usingizi utasikia ile hukutaka kusikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nikiangalia hii ugonjwa, ugonjwa huu si wa jana. Huyu niliruka mwaka na uga.
You came to this new year with the same disease you had.
Haya, mwingine akasema mimi mwaka huu nataka nijenge nyumba. Akaambiwa sema ujenge orofa 12.
You find that other people are taught to prophesy that they will build a house.
Sijui hii mambo wewe all of a sudden umetoka mahali na wewe umekuwa kwa safari. Maisha ni safari, kulea ni safari, kupata familia ni safari, lakini all of a sudden inageuka sababu ni January 1st.
We find that this life is a journey, but it's because it's January 1st we are lied to.
Unadanganywa ni yule ako ndani yako.
21 inasemaje? Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lile baya. Yes.
So I find it to be a law that when I want to do right, evil lies close at hand.
Angalia, kuna sheria ingine ile inanitakasa, inaniondolea nisifanye ile mema. 22. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
For I delight in the law of God in my inner being, but I see in my members another law waging war against the law of my mind and making me captive to the law of sin that dwells in my members.
Hapo ndio unakuta mtu hajielewi, na ndio unakuta kama hujui wewe umeishi na mimi nimeishi. Hosi hujakuta shetani, unakuta
We find that in this life we live, in hospital we just find people and not other spirits.
kwa sababu ni watu wako kule, lakini walikuwa siku moja wameketi wakisikiza,
We find that these people are one day here in the church.
walikuwa wanasikiza injili vizuri,
They were listening to the gospel.
lakini ilifika wakati wakaenda beyond vile Mungu anataka mimi nikiwa mwanadamu nisifike mwisho.
But it reached a time that they went beyond that place where God has said that we don't go beyond.
Paulo anasema sheria ya Mungu ni mzuri sana,
Paul says that the law of God is very good.
lakini ile dhambi iko ndani yangu inakataana na hiyo sheria ya Mungu.
But the sin that is within us is contrary to the law of God.
Kwa sababu leo wewe ukijua ni mgonjwa, wewe utaenda mbele za Mungu ukijua wewe ni mgonjwa, nikijua mimi ni mgonjwa.
You have to go before the Lord knowing that you have those diseases.
Sababu yale tangu Januari 1 na waleo hata wewe unajijua.
Since the first day of this year, you know yourself.
Hiyo ndio inakufanya wewe uende kwa Mungu upate nafasi ya kumulilia siku zako tatu.
This ought to take you before the Lord so that you can pray for those 3 days.
Kwa sababu kama utamulilia Mungu, hii dhambi mahali inanielekeza, mahali na yako inakuelekeza, inakuelekeza kwingine, lakini si kule kwa Mungu.
If you won't cry to this Lord, then that sin will take you elsewhere and not to this God.
Hapo ndio mtu 20 what 24. 24 ukiangalia inasemaje? Ole wangu maskini mimi. Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu ni sheria ya dhambi.
And verse 25, thanks to the Lord God through Jesus Christ our Lord. So then, I myself serve the law of God with my mind, but with my flesh I serve the law of sin.
Amen. Kwa nini sheria hii ya dhambi? Sheria hii ya dhambi kwa sababu iko ndani yako.
It's because this law of sin dwells within us.
Shetani hakaagi huko, ati anafukuzwa ako huko kwa ati yako huko. Hakuna. Shetani yako ndani ya roho.
We find that Satan dwells within the heart.
Akiwa ndani ya roho yako, utamkanyaga aje?
How can you trample on him when he is within your heart?
Utamfukuza aje?
How can you chase him?
Yesu naye akaja akatuonyesha dhambi.
And when Jesus came, he showed us where sin dwells.
Na ndiyo maana unaona hata kugonjeka sisi hatujui.
That's why he took away our diseases.
Ukikuta mtu mgonjwa, yeye hajui. Huyo unamuona mgonjwa, yeye huyo hajui.
A sick person doesn't know the path of this Jesus.
Wewe ukiona dhambi zako, uone dhambi si za yule yule, wachana naye.
When you see your sins and not the other person's,
Wewe mwenyewe utatubu, tubu dhambi zako.
you must go ahead and repent your sins.
Kama huoni dhambi zako hutatubu. Na ndio naona watu wengine si waombaji, kwa sababu wao sijui nani alikuambia utubu dhambi za Kenya.
I don't know who gave you that task to repent on behalf of this country.
Ati unatubu dhambi za Kenya, unashindwa ni zako. Wewe saa ingine, wacha saa ingine, wacha saa ingine kukula nyasi.
Yet you can't repent your own sins.
Ati unatubu za wazazi. Wewe umeshindwa ni zako, za wazazi wewe ndio utaweza. Tubu, wachana na yale. Kila mtu, mzazi wangu ameenda. Sasa ni tubu yake. Nionyeshe mwalimu vile nitatubu dhambi za mama yangu. Wewe umeshindwa ni zako. Ati za wenyewe. Za wenyewe utaanza wapi?
If you can't repent for your own sins, how can you repent on behalf of others?
Na unaombea Kenya. Na wewe ujiombee. Mungu Yesu, naombea Kenya, uitakaze. Na wewe ni pundamilia. Utaanza wapi? Wewe unashindwa ni ile dhambi iko ndani yako.
It seems that you can't take away even the sins that is within you.
Kwanza kama wewe ni muombaji, lazima wewe ujue dhambi zako zile zinatoka ndani yako.
If you are a prayerful person, you must know the sins that is from within you.
Nikimalizia na Mark 7. Nataka kumalizia. Ndio sasa mimi na wewe hata na huyo mwingine. Wewe pambana na dhambi zako. Wacha sasa wenyewe. Huyo mwingine humwezi.
You must repent your own sins and not the other person's.
Pambana. Ukiangalia 20. Angalia yako 20 ndio ujue utaanza wapi.
It says, Mark 7:20, and he said, what comes out of a person is what defiles him. For from within, out of the heart of man, comes evil thoughts, sexual immorality, theft, murder, adultery, coveting, wickedness, deceit, sensuality, envy, slander, pride, foolishness. All of these evil things come from within, and they defile a person.
Haya, wewe ulikuwa hujui Ibilisi. Ibilisi ndio mwenye haya ambaye yanatoka, hiyo roho ya Ibilisi.
We find that these things come from the heart of the devil.
Wewe angalia vizuri, si huko. Wacha kupiga, tunakataa, tunapiga. Wacha kufanyishwa kazi mbaya.
We must stop these theatrics.
Kwa sababu wakati utakuwa kufanyishwa hii kazi, hata kugojeka hutagojeka. Utoe ugonjwa wapi? Mtu anagojeka, andika mahali. Anagojeka kwa sababu ya yale yanatoka ndani yake.
A person contracts diseases because of what that comes from within.
Na ndio Yesu akaja, ndio atuonyeshe mahali dhambi ziko.
And that's why Jesus came, so that he can show us where the sin resides.
Ndio akatuambia yale yanatoka ndani yetu, haya ndio yanatutia unajisi.
Whatever comes from within is what defiles us.
Kwa hivyo sio ingine. Ukiangalia verse 15 naye Yesu huyo akasema hivi. Verse 15, soma yako.
There is nothing outside a person by going into him can defile him, but the things that come out of a person are what defile him.
Amen. Endelea.
Verse 17, and when he had entered the house and left the people, his disciples asked him about the parable. And he said to them, then are you also without understanding? Do
Huyu ni mjinga, hajui.
you not see that whatever goes into a person from outside cannot defile him, since it enters not into his heart, but his stomach, and is expelled? Thus he declared all foods clean.
Amen. Unaona ati wewe ulikula chakula fulani, ukakula mafuta fulani.
Perhaps you ate some delicacies.
Chakula ukikula wewe ambayo kuna masikio, Wewe ngoja nikusomee hii version yangu. Ati ile chakula iliharibu tumbo, ikaharibu chakula. Chakula hakuna mahali ingine inaenda. The same book Mark yangu inasema kitu pengine itakusaidia leo, na ikikusaidia Mungu akubariki sana, kwa sababu yangu hapo verse 16 yangu inasema hivi. Nianze 15. There is not even one thing outside a man which by going into him can pollute and defile him. But the things which come out of a man are what defiles him and make him unhallowed and unclean. 16. If any man has ears to hear, let him be listening, and let him perceive and comprehend by hearing. Imeandikwa hivyo. Sasa mtu mwingine kwa sababu hajui, ndio naona watu siku hizi ukiangalia watu wanapenda kugonjeka sana,
You find that many people this now they are becoming sick.
kwa sababu wao wenyewe wanafikiria ni chakula. Chakula ukikula, it goes through digestive tract and it is thrown away.
They think that they have been poisoned by the food, but we are told that the food is just expelled normally.
Amen. Ukiwa Yesu akauliza, wewe uko na masikio, ati wewe ukula chakula. Nilikula chakula, ile chakula sijui Uganda ilikuwa na poison. Yes. Wapi? Chakula ile umeweka hapa inaingia, alafu ofisi iko hapa nyuma.
We find that the food that we eat is just expelled normally.
Nilikuwa naambia watu asubuhi, kuna ile sijui nini inaitwa jiukira, sijui nini, sijui utakuwa na nini, mnataka nini? Sijui ati ukikula sijui usikule kironiko, ila sio usikule nini, cholesterol. Nani yako na cholesterol? Nilitia cholesterol, si ningekuwa na tunyama. Wewe ukipika weka cholesterol mahali, wewe niletee. Na msisahau watu wa Mungu. Kile cholesterol wewe uje na hiyo cholesterol. Mimi kwa sababu ya neno la Mungu hiyo cholesterol ni nini hasa? Ni shetani au ni chakula? Sijui cholesterol ni nini? Ni shetani au ni chakula? Kwani kwetu hakukula, kwetu ile chakula mnapika haikuwa na cholesterol? Na mbona nyinyi, wewe mama, okota cholesterol. Unajua pengine hata niambia hii ndio hii. Sababu akiniambia ni mafuta, mimi nitakuwa nikinywa hiyo mafuta. Ndio at least nijengaje? Nijengajenge. Na nitafurahi sana nikijengaje? Nikajenga kama ndio inafanya. Ngoja nikwambie kama Yesu amekwambia, if you have ears to hear. Hey, nirudie tena. If any man has ears to hear, let him be listening, and let him perceive and comprehend by hearing.
Kama uko na masikio basi utasikia.
Lakini ujue chochote unaweka hapa, hiyo
Whatever you eat by your mouth,
inatengenezwa hiyo ya huko ofisi ile ya nyumba.
it is expelled normally.
Yule mtu unamkuta mgonjwa, wachana naye, ngoja akufe, yeye hajui, kwa sababu Biblia iko hapa. Ile kinantia unajisi.
The Bible tells us what defiles us,
Wewe hutaki hiyo, wewe una masikio ingine, wewe unataka mwanadamu, utaonana tu. Lakini Biblia, neno la Mungu lile ambayo halitabadilika, lile litakuwako, nikiwako na nikiwa siko.
but the word of God, which is everlasting,
Hiyo ni hivyo tu. Ukigojeka wewe, ukinikuta, ninakwambia kwa nini unagojeka.
if you meet me when you are sick, he will tell you the reason why you are sick.
Yes. Utaniambia maji baya, maji baya, chota pale nikunywe. Kwa Sababu hiyo sio shida. Shida si maji, shida sio nini, shida ni ile what comes out of my mouth.
The problem is not what you drink or eat, but what comes from our hearts.
Na hii Biblia utaiondoa, nami utanisikia ati nimegonjeka. Nikienda wapi?
And that you can change from the scripture.
Mimi unigojei ati nione nikienda wapi? Mimi siendi. Wewe naye ukiwa hutaki kwenda, jua hili neno
If you do not want to go to that place which is the hospital, know of this word.
imeandikwa hapa, na hiyo si ya kanisa letu, hiyo ni ya Mungu.
This law is of God.
Ndio ujue usije kufanyishwa karata, unafanyishwa sarakasi.
You must know this so that other false preachers cannot preach about theatrics.
Mtu mwingine akaniangalia akaniambia niko na minyoo. Mimi nilifurahi sana, aliniambia vizuri. Yeye aliniambia mimi niko na minyoo. Ni mimi Biblia inasemaje? 12:33. Ndio sasa hata na wewe Mathayo 12:33. Ndio sasa uishi maisha mazuri. Aliniambia vizuri niko na minyoo. Yes. Naye 12:34 ikaniambiaje? Sababu lazima naye uwe msomi, wewe kuwa na first degree ya Yesu, wachana na hiyo mambo mengine.
Matthew 12:33. Either make the tree good and its fruit good, or make the tree bad and its fruit bad. For the tree is known by its fruit. You brood of vipers, how can you speak good when you are evil? For out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Amen. Yeye aliniambia nini? Yeye ilitoka ndani yake. Na wewe uko na minyoo. Mimi nikajua huyu mtu ako na minyoo mingi. Ako na minyoo mingi. Full stop. Kwani Biblia, unaona Biblia imesemaje? Yeye aliongea. Aliongea. Yes. Na niangalia, akaona nimekonda, akaniambia wewe uko na minyoo mingi. Mimi nikafurahia sana. Hata nikacheka, akaniuliza unacheka nini? Nacheka kwa sababu umeniambia wewe si uko na minyoo mingi. Tena si yeye amesema. Kwani mtu anaokoka? Wewe mwalimu utaokoka kwa nini? Yeye akiongea, anaongea ya. Kwani nimpatia 35 ikasemaje?
The good person out of his good treasure brings forth good, and the evil person out of his evil treasure brings forth evil.
Haya.
I tell you, on the day of judgment, people will give account for every careless word they speak.
Yeah. Yes.
For by your words you will be justified, and by your own words you will be condemned.
Sasa kama ni wewe ungekasirika, ungekasirika. Yaani unakasirika na nini? Yeye ameongea. Na ndio naona nyinyi wa mama mnaoleka, sawa? Huyo bwana yako ulimpatia roho yako.
You find that you did not give your husband your heart.
Hata na wewe anza kuerevuka. Ukioa unaoa ndio mpate watoto, si roho.
No.
Hiyo ondoa. Unajua mbeleni rafiki yangu alikuwa ananiambia mimi nilikupa roho yangu, nikamwambia wewe hiyo mchezo uko naye tu, nilipatia roho. Wewe hujui ulikuja kwangu kupata watoto na ukanipatia roho yako. Hata wewe fikiria. Hata nyinyi ambayo mnaoleka, ujue si ati unaenda kupatia hiyo bwana yako roho yako. Hapana, unaenda huko kupata familia. Bwana yako na roho yake ataongea yake, hiyo ndio itakusaidia. Kwambia uko na minyoo, unafurahia sana, sababu si ndiye amesema uko na minyoo. Kwani Biblia itaondoka? Kwani sasa hivi hata ukioa utakasirishwa ni wale? Ai, ndio umekasirishwa. Huyu mtu ako na roho yake, ile yuko na udanganyifu, na mimi niko na roho yako yuko na udanganyifu. Alafu mimi nakwambia ni kama wasichana wanadanganywa, I love you, you love. Hata I love you. Nani alikwambia?
Umekasirika kuliko jana.
Kijana.
Kwani ulikuwa wapi? Hata I love you ukatoa wapi? Sema unataka mtoto. Full stop and a game shot. Bwana abariki sana. Thank you. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni muumba wetu, unatujua vizuri. Unatuambia roho zetu zinajaa ugonjwa, na wewe mwenyewe ndio unabarikia mtu. Wakati unakuja kuchunguza mtu, unambarikia mambo ambaye yako au yako ndani ya hiyo moyo. Kwa hivyo kwangu ukija unabariki mambo yale unakuta. Kwa huyo mwingine ukija unambarikia mambo yale ambayo unayakuta. Na kushukuru kwa sababu wewe ni mwema na unastahili. Kweli Baba, umetuwezesha kuvuka mwaka, tunakushukuru. Lakini tulidanganyika ati huu ni mwaka mpya na roho zetu ni mpya. Nawe mwenyewe ambaye unachunguza roho zetu, wewe unatubarikia yaliyomo, yale uliwakuta first day of January, hata wa leo kama hatujajitakaza, kama hatujajua dhambi, hata wa leo dhambi bado inadumu ndani ya roho zetu. Ninakuomba wewe mwenye sisi, wewe ambaye umetujua, wewe ambaye uko na haja na sisi, tusidanganyike na usituwezeshe Baba tudanganywe, tuwezeshe kusimama imara na neno lako, sababu wewe mwenyewe ndio unatuambia yale mambo mtu anawaza, yale ambayo yanatoka ndani ya moyo wa mtu, haya ndio inatutia unajisi. Tunajua wale ambaye tumeketi kidogo kwa gospel, tunajua yale yanatunajisi ni yale yanatoka ndani yetu, si ile kitu ambayo tunakula. Na kwa hivyo mahali hapa tunakushukuru kwa sababu sisi ambaye tulikuwa na changamoto, sisi tulikuwa na shida na tulikuwa tunalemewa ni magonjwa. Wa leo Yesu umetuseti free kwa sababu ya kujua jina lako, sababu ya kujua hiyo maandiko. Hata na wa sasa wale ambao tuko na wao ambao hawajafika hiyo kiwango, ninakuomba Baba, ili na wao ukajidhihirisha kwao, ili hata na wao wajue. Hata ulisema kama mtu ako na masikio asikie, ili ajue chakula akulacho sio inamletea changamoto, lakini kile kinatoka ndani ya roho ya mwanadamu hicho ndio kinamtia unajisi. Na hiyo ndio jambo ambayo haifundishwi, hiyo jambo husikii ikifundishwa. Watu wamepotezwa, wanaambiwa kanyaga shetani, sijui piga yeye, sijui rushia yeye mawe, jambo ambaye haliko kwa Biblia, lakini aliyoko Bwana Yesu katika Biblia, haya ndio yako, na wewe ndio unatukanya, wewe ndio unatuonyesha njia, wewe ndio unatuelimisha, ili mwaka huu Baba uwe mwaka mzuri kwetu, kwa sababu matokeo ya kila mwanadamu inajitokeza kila wakati, na ikitokea mtu alikuwa anafikiria kuna mazuri atakuja, akiangalia upande mwingine, Baba, unakuta matokeo ni mbaya. Inakuwa ni mambo ambayo si ya kuridhisha, inakuwa ni mambo ambayo hata mwanadamu haitaki, lakini mwanadamu ile anachotokea ndio inamkuta. Bwana Yesu, tunakuomba tukijua wewe ndio Bwana yetu na wewe ndio ulishuka juu mbinguni utuonyeshe hapa mahali Ibilisi anakaa. Hawa wengine walikuwa na udanganyifu mwingi, wakitudanganya, wakituambia miujiza, lakini Bwana Yesu, hata ile miujiza watu walikuwa wanafikiria hawakuyaona. Wale